Natamani sana nimuone huyu jamaa kwenye mechi za mfululizo, sio kwa sababu sijaridhika na alichofanya, ila ni kwa sababu anavutia sana kumtazama. Baada ya yeye kuingia, ndio nilianza kuona zile pasi za namba 10 kwenye nafasi. Uhatari wake sio kwenye vyenga wala matobo. Jamaa anaziona pasi ambazo hakuna mpinzani anaziona. Kuna muda anapiga pasi ambayo hata wewe unaangalia kwenye TV hukujua kwamba ingewezekana. Hii inamaanisha vision yake ni ya viwango vya juu sana. Bila mpira pia sio abiria. Anaweka pressure vizuri sana na ameiba mali mara nyingi tu alipoingia jana kwenye namba 10. Nadhani huyu anaweza kuwa mbadala mzuri tu wa Stephane Aziz Ki. Natamani nimuone akiwa fiti zaidi, maana kabla ya kusaini Yanga nadhani hakucheza miezi mingi. Nadhani akicheza mechi zaidi tunaweza kushuhudia tatizo jipya kwa wapinzani wa Yanga sizoni hii. Na hii ni Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia, share, subscribe kisha like chaneli yetu. Nami ni Sport Lady, hadi wakati mwingine, bye bye.